Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha kuzungumza na miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kunako Chumvi Gang Family, kwa maana kwamba familia nzima ya Chumvi Gang. Kushoto kwangu ni mrembo mwanadada ambaye na mwenyewe ameshiriki kuna tamthilia yao mpya inaitwa Simba Mweusi. Vile ambavyo ameshiriki uhusika wake kwa ujumla ni mdada fulani hivi ambaye amecheza masuala mazima ya mahusiano, kuzimia zimia na mambo kama hayo. Nazungumza naye. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Umependeza.
Asante.
Hivi jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili ni Happiness Elias.
Na mule kwenye tamthilia ya Simba Mweusi wanakufahamu kama nani?
Kama siawezi.
Nataka nifahamu kwamba uliwezaje kuingia kwenye familia ya Chumvi Nyingi, ama nani ambaye alikushauri, ama ilikuwaje kukutana na Chumvi Nyingi mpaka leo ukawa familia ya Chumvi Nyingi?
Kusema ukweli, hakuna alonishawishi. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye ndo naye nilikuwa nafanya naye naniliu mambo haya ya kuigiza igiza. Basi yeye ndo akaja kuniunganisha kwa Chumvi Nyingi. Nikaja kupata mawasiliano yake, nikaongea naye, nikamtumia, akasema nimtumie baadhi ya kazi zangu, nikamtumia vitu ambavyo nilivyowahi kufanya, akaona kweli naweza, ndo akaniita, ndo nikaja kufanya hii tamthilia.
Tuzungumzie uhusika wako sasa kwenye tamthilia hii ya sasa hivi ya Chumvi Nyingi, Simba Mweusi. Kwanza ile hali ya kuzimia ni maisha, ni kweli kwamba una lile tatizo kiafya ama ni movie tu umetaka ucheze vile?
Na ile ni movie tu ndo nimeambiwa hivyo hivyo, lakini kiuhalisia mimi siko na hilo tatizo kabisa, na siko nalo.
Na vipi kuhusiana na watu wa karibu, labda watu ambao unakutana nao washawahi kukuambia wewe bwana umecheza kitu kibaya, labda huenda ikakutokea hivyo kitu ambapo umeshiriki, kukusema kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na uhusika wako?
Labda ije itokee, lakini kusema ukweli tu la Mungu, toka imeanza hiyo episode mpaka sasa hivi episode ya 6, wananisifia kweli, unaweza, una kitu bwana, napenda wanaponanilio, wanaponisifia hivyo, wanazidi kunipa moyo, wanazidi kufanya zaidi. Lakini kusema kweli hajatokea mtu akasema umefanya vibaya hivyo.
Nikikwambia muelezee Moses kwako ni mwanaume design gani, mpenzi wako design gani Moses?
Moses ni kaka mmoja ambaye ana moyo wa kipekee. Ehe. Nani Zoba si alinipeleka kwenye geto ya huyo mkaka. Ehe, lakini ilivyonitokea ile hali ya kuzimia, Zoba akanikimbia. Umeona hivyo. Alafu Moses ameweza kunisaidia, yani hakujali, hajui wazazi wangu, hajui hivyo. Anajua tu nimetokea Mtwara basi, lakini yani hajui chochote kuhusu mimi zaidi ya hivyo vitu. Ameweza kunisaidia. Yani useme ana moyo wa kipekee sana na ameweza kukubaliana na mapungufu yangu hayo. Unajua ni tatizo hilo, unakuja mtu anakuja anatokea katika hali hii hapo hali hiyo inamkuta, alafu hujui familia yake si msala, lakini yeye ameweza kubeba huo mzigo wote na akanichukulia vile vile mapungufu yangu yalivyo, akanichukulia hivyo hivyo.
Mimi nimeona, hebu waambie watazamaji, da ulifuata nini? Ulikujaje da?
Da, mimi nilikuja, nilikuwa nawasiliana na mwanaume wangu, nilikuwa na mwanaume wangu huyo nilikuwa nakaa naye Mtwara. Yule mwanaume alikuja da kutafuta maisha. Ehe, baada ya hapo nahisi labda kafanikiwa fanikiwa kidogo, akaniambia njoo. Ile kuja na wasiliana naye toka nipo njiani, nimefika sasa da sehemu hadi sehemu alipokuwa ameniambia sasa nifike. Nafika nampigia bwana nimefika, hapatikani. Kila nikipiga hapatikani, nikiangalia mimi huku da ni mgeni. Nafanyaje? Sina ndugu, sina nini, nafanyaje? Nikisema basi nirudi mkoani, sina hata ile shilingi 100 kusema narudi mkoani. Kwa nilipagawa, yani nilichanganyikiwa. Ndio vile akatokea Zoba kunisaidia. Naye Zoba ndo hivyo tena.
Sawa, turudi kwenye maisha kwa kawaida, mbali na movie. Vile ile situation ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kumfuata mwanaume, kuanzisha naye maisha, ushawahi kufanya hicho kitu?
Hapana. Sijawahi kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa ajili ya kwenda kumfuata mtu kuanzisha maisha, hapana.
Sawa, kutoka eneo moja kwenda kwa ajili nyingine kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi yamekuingia, unafuata huba, ishai kutokea?
Ya hiyo ishatokea.
Kwaje? Story short.
Yaani unataka niseme kwamba yani nielezee vile ambavyo
Mimi bwana nakaa Kigoma, nilikuja Dar siku nimfuata mpenzi wangu anaitwa Rashidi, kiuhalisia sasa.
yani nilisha, lakini haikuwa mkoani. Ilikuwa huku, ilikuwa tu yani ni huku kuda. Isha kumfuata mtu.
Na yule mtu alikuwa kujua mjui?
Tulikuwa tunachati.
Oh, umezoea mambo haya.
Hamna, si bado nyuma nyuma hapo, sio sasa hivi. Tulikuwa tunachati. Huyo mtu alichukua namba yangu. Alichukua namba yangu Facebook akajitambulisha yeye kama fulani fulani. Umeona, afu ni mtu ambaye anayejulikana, umeona? Basi nikaa chat naye Messenger, hivyo na chat naye muda wote, nikimwomba swela za vocha ananipatia, ehe, hivi na shida na 5,000. Tunachatia nini? Tunachati na nilio Messenger, afu ndo nikaja nikamtumia namba yangu, tulikuwa tunachati ile normal. Tumechat sasa ikafika siku ya kuja sasa kuonana. Mimi najua naenda kuonana na mtu fulani. Nafika sasa kule sehemu na nauli kanitumia nini nini nini. Nafika sasa ile sehemu ndo nakuta sio.
Na wewe mawazo yako washalenga kwamba ni fulani. Uliweza uli accept kiasi gani?
Kwanza nikaanza, umeniona nipo nimekaa sehemu fulani nimevaa hivi na hivi na hivi na hivi. Kuangalia mpaka kufika sehemu kabisa ile sehemu alionielekeza mtu mwenyewe, nimefika mpaka ile sehemu. Ndo hivyo naambia ndo wewe au nimekosea, ndo mimi ndo. Sasa ndo akaanza kaa kwanza unikuelezee hivyo na hivi, yani ndo akaanza sasa kunielezea bwana, mimi niliona nikikujia kwa style usingeweza kukubali, ndio hivyo.
Singeweza kukubali.
Alini disappoint sana.
Au ligaili au relation iliendelea?
Alafu sasa mimi nilikuwa nisha fall in love kabisa, yani yes, nishajua mtu fulani jamani.
Alicheza ni hisia zako.
Nikamuitikia tu, ya aliniumiza sana, nikamuelekeza next time usije ukafanya vitu kama hivi, nikamuelekeza lakini sikuweza tena kusema eti nitaendelea kumpenda, yani kwa sababu alinidanganya. Nikasema kama hichi tu kidogo uhalisia yake alinificha tu yani toka mwanzoni, huko mbeleni anaweza akanidanganya vitu vikubwa zaidi. Sikuweza tena, nikamwambia mimi naishie tu hivyo basi.
Kifupi mahusiano yaliishia pale.
Yalisha pale.
Mama mwenye nyumba, rafiki yako mpya, naona sasa umeshaanzisha urafiki. Urafiki wenu utadumu kweli?
Yani kwa pale utakuwa unadumu endapo labda kama vile labda nikiletewa chakula na Moses nampa vile nini, hapo naona ndio urafiki utadumu, lakini vinginevyo nikienda tofauti na yeye, nimekwisha. Nitakuwa nimekwisha.
Kwako Zoba ni mtu wa design gani? Ukiambiwa umdescribe unamuelezeaje?
Zoba nikiambiwa nimuelezee, Zoba ni mkaka mmoja, yani muuni, umeona muuni, afu ana roho fulani, sio niseme roho mbaya, sio ya kutokujali, yani sio nimuelezee, yani ni muuni, in short ni muuni, mgaigai kabisa. Alafu kwenye kama vile, yani tuseme si ndo alikuwa kama mimi ndo kama, yani yeye alinichukulia kama mimi ndo mpenzi wake. Nimepata vile matatizo akaweza kunikimbia. Tuseme basi ningekuwa basi hata kanioa au hata mke wake au mtu yote wake wa karibu, nimepata vile tatizo kanikimbia. Sasa huyo unaona ni mtu ambaye anaipenda kweli, ana mapenzi ya dhati kabisa. Hakuna kitu kama hicho.
Hamna.
Zoba hapana. Yaani hata angekuja angeomba msamaha vipi, nisingeweza kumweka kwenye moyo wangu.
Na amesha kuchukua mara pap, unazinduka chumbani kwa Zoba, itakuwaje?
Sijui itakavyokuwa. Sijui itakavyokuwa, lakini nikisema mimi kama mimi kiuhalisia, mimi kama mimi nimenani, ni ndo niseme nimezinduka chumbani kwa Zoba. Awe, namkataa, ugomvi, ugomvi. Siwezi kuwa naye mtu wa vile ambaye ajali, yani kwenye matatizo vile baadaye nisaidie. Na hata hivyo, hata kama tuseme licha ya hivyo ni muuni, mimi siwezi kuendana na watu wauni. Yaani kama sasa ni muuni kama mwizi mwizi, kibaka kibaka fulani hivi.
Lakini mbona alivyokuingiza ndani pale akamwambia vua nguo ukawa unavua?
Sasa Sasa nitafanya nini sasa? Umeona, afu ndo nimeshapewa msaada, nikiangalia muda huu ndo sina pa kwenda, sina pa nilikuwa nakubali tu sasa. Nivue tu nguo nilale basi, si nioge hivyo.
Kishingo upande.
Kishingo upande kwa sababu sina pa kwenda, sina hela, yani sina chochote, sina chochote. Nikisema pale nimkatalia haya nifukuze, nitaenda kula wapi, nitaenda kuishi wapi? Hakuna.
Sawa, tumalize, labda zungumza na mashabiki zako na washabiki wa tamthilia yenu mpya ya Simba Mweusi.
Nachotaka kuambia kwamba wanipokee vizuri na vile wanavyonipokea, wanavyozidi kunipa moyo na mimi nazidi kupata kitu zaidi. Yaani nazidi kusema niendelee sasa kupambana kwa sababu hivi. Na pale ninapokosea, bwana siawezi hapa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi hivyo, kunikosoa muhimu. Kwa sababu sijakamilika mimi, na mimi sio tuseme ndo najua sana kuigiza, hapana. Hivyo naenda step by step. Kwa wanapoona labda nakosea, wananielekeza. Nawapenda sana. Yeah.
Haya, asante.
Asante.